Nyewe.
Karibu. Nani?
Mie Dongo.
Dongo yupi?
Yule nilikuja na mumeo jana hapa.
Wasemaje?
Toka huku nje tuje tuzungumze.
Naam.
Ha, vipi? Kongwe mawili.
Hayumo, lakini si namba yake unayo? Mpigie.
Namba ninayo, lakini sasa nikaona wakati kwa kwenda pajua na kufika nafika. Moja kwa moja nikasema nichanganyishe magu, nisiendekeze usasa. Maana vijana wa kisasa pengine mtu weza kwa pale mita moja akasema kumuita pale lazima ampigie simu. Huko nkujilemaza kiafya. Mimi na afya yangu nikasema nijitoe ndogo ndogo nimfuate. Kwa hiyo hayumo.
Hayumo, lakini sasa ninachokwambia, ikiwa kama mume wangu hayupo usije. Labda uje wewe na yeye. Bila hivyo usije, kwa sababu akija akikuona hapa wazani mimi atanifikiria vipi?
Ah, kwa mimi hakuna tatizo. Hakufikiri vyovyote. Kwa sababu mimi ndiye rafiki yake mkubwa. My number one wakwambia watu walio jidai kusoma. Mimi rafiki yake mkubwa. Hilo hakuna tatizo nalo. Maana hapa shakuwa mtihani kidogo. Maana nina jambo langu nataka mueleze.
Hilo jambo lako kamueleze huko huko.
Sawa. Basi kwa heri. Tutaonana kwa kisha.